Kwa mchezo, waandishi wa habari wanataka kusikia kiufundi nini ambacho kimetokea baada ya dakika 90 baada ya kupoteza mchezo kwa goli 1-0. Karibu.
Okay, mechi ilikuwa nzuri kwa upande wote, naweza kusema kwa timu zote mbili, ila mimi nazungumzia kwa upande wangu, kwa yale ambayo tuliandaa, tulipenda kuona kwenye mechi, kwa asilimia kubwa sana tumeiona timu inaanza kuchukua shape yenye ambayo tunahitaji huko mbele, japo kama kisi nimesema hii ni mechi ya ni test, tumetrain tuangalie kama tuna uwezo wa kufika ku create chances nyingi na kuzitumia. Pati moja tumeipata, tuliweza ku create chances, bado hatujakuwa ile kuongezea umakini katika kumalizia. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema kwanza napongeza wapinzani wetu waliweza kupata ushindi. Wao wanajua plani walikuwa nayo imefanikiwa au sijui kiasi gani, lakini kwa upande wangu wametupa challenge ambayo nilikuwa nahitaji kuona kucheza na timu ambayo iko offensive, nijue tuta counter vipi, tutafanya vipi. Kwa hiyo nimeona wapi tumeishia na wapi tutaongezea.
Kama kuna swali kwa kocha.
Ese byagerageje mwabonye gute urukino muri rusangi naho ari urukino rwa kivandimwe?
Urukino rwiza navuga ko ari urukino rwari rufise rythme nziza na nari niteguye kubona ikipe yataka cyane ukuntu nari nshobora kuyidefenda nayo nkagira counter attack. Ndashima Imana ko uko na hari ikintu nabonye ko bitangamo umuco mwiza, ko ndizera ko imbere biza gutera imbere sana.
Swali lingine?
Mwalimu Etienne, pole kwa matokeo. Kwa jinsi ulivyoangalia mechi kiufundi, unafikiri tulikuwa bora eneo gani tukashindwa kutumia na tulikuwa na madhaifu katika eneo gani wenzetu wakaweza kuyatumia?
Ya la kwanza ni hilo la tuko na tatizo ya kufocus kwenda sana mgoli, kuforce, kulazimisha kwenda mgoli hasa kwa in shooting. Nikiangalia kipindi cha kwanza nadhani tunaweza kuwa tulikuwa juu zaidi possession kama sijidanganyi, lakini ukiangalia shoot on target tuna moja. Kwa hiyo na nafasi zipo za kufika kupiga au za kulazimisha. Nadhani ndio kitu ambacho tunahitaji kutumika yeko, lakini kwa kiufundi ukiona timu inaweza kufika pale kufanya hayo, kuna kazi imefanyika huku nyuma, na imani kuwa tukiendelea tena kupush tutakuwa na bora zaidi.
Coach, umesema umeridhika na kile ambacho unataka kukipata kwenye mechi, lakini tumepoteza nyumbani, ambao nadhani matokeo yalikuwa yanahitajika zaidi ili uweze kuonyesha kwamba timu yako imepata kile ambacho ilikuwa inataka. Ni kuridhika vile vile kwa mchezo kile kupata matokeo kama haya ni sahihi?
Kwanza na kurekebisha, sijasema nimeridhika. Nimesema nimeona picha ya kile ambayo nahitaji kuongezea kupata huko mbele. Hakijakuwa kile ambayo nahitaji. Sijaridhika. Afu na nikikurudisha nyuma, umesikia neno amesema mwenzako, alisema pole kwa matokeo. Hiyo wewe unaongelea ni matokeo. Kwa hiyo tumekosa matokeo, lakini kuna ile katika kucheza. Kwa hiyo tunaenda kulifanyia kazi na hili na hilo tufikie kwa hiyo level ya matokeo.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha wa Taifa Stars?
Coach, muda ni mchache na namna ambavyo umetengeneza timu inaonekana unahitaji zaidi kimichezo. Umecheza lakini kukuwa na muunganiko katika eneo la mwisho na umepelekea umeruhusu magoli mengi sana. Hili kuna muda mchache sana kuelekea mechi ya Tunisia. Hili kwa kweli lipoje? Yaani unawakilishaje Tanzania ambao wanategemea kuona makubwa kuelekea mchezo wa Tunisia?
Asante sana. Nikisikia neno kama hiyo kwanza inanifariji kuona kuwa wanasema kuwa tunakosa katika kumalizia. Maana yake huku nyuma mpaka kufika kumalizia kuna kazi imefanyiwa, tunahitaji kuendeleza kwanza hilo ili tufike zaidi. Kama gisi umesema, umesikia gisi nimeongea, tuko na tatizo la shoot ya kutafuta kufika mgoli, kulazimisha, kwa sababu kuna timu zinarudi zinajiorganize defensively. Kama gisi nilisema awali, nasema najua Burundi ni timu ambayo iko well organized. Nahitaji kuona tukicheza against hiyo challenge tutakuwa vipi. Kwa hiyo na imani kuwa huko mbele tukiongea na uongozi tupate muda mwingi at least wa kuwa tunapana kile ambacho tunahitaji kwa hawa vijana wetu ili tufike mbele.